Tabia hapa ya kufukuza, yani wakiona tu kitu kinafuatiliwa watu wanaondoka kwa miaka kadhaa.
Mradi wetu Vunja Ukimya una lengo la kuvunja ukimya.
Lakini kuna sehemu watu wamejitoa, wamefanya kazi nzuri, aidha ni shuleni, aidha ni majumbani, kwenye mitaa, wakalifuatilia jambo la ukatili, hawakuliacha njiani. Tunaweza tukajadiliana hayo namna ya kuyachukua hayo na kuyafanya yawe sehemu kubwa ya wilaya.
Kwa hiyo huu mradi ukifika, tujaribu kuhamasisha au kutoa elimu kwa wanawake kwanza, waendelee kusubutu, wasikatishwe tamaa na upande wa wanaume kugombea hizi nafasi za uongozi.
Imagine una muda kumuoa mama afu unatembea na binti yake. Hivi kuna imani ambayo inahalalisha vitu kama hivyo? Viongozi na vinara wa mapambano haya, sisi wanawake tuwe mstari wa mbele.
Kwa hiyo sisi hapa tuliopata elimu hii tukae kama mabalozi wa vijana, wazee na akina mama waliopo mtaani, tukatoe elimu kuhusiana na swala la ukatili wa kijinsia.